Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo linatupa fursa ya kujadili changamoto na mafanikio katika safari hii ya kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa, karibu. Leo nazungumza na vijana ambao hawataki kuoa wala kuolewa. Kuna kundi la vijana wa kiume ambao ukizungumza habari ya kuoa ni kama umewapa msamiati mgumu ambao unachanganya akili zao na unavuruga akili zao pia. Sanjari na hapo, kuna kundi jingine la mabinti ambao wamekuwa wataalam sana wa mahusiano. Wameingia mahusiano na huyu, wakaingia mahusiano na huyu, hatimaye ladha ya kuolewa ama kuwa na mtu ambaye wataanza naye maisha ya familia ikakosekana kabisa. Lakini yote kwa yote ni kutokana na majiundo ambayo yamekuwa yakifanyika, kwa maana ya kwamba ujana umetumika namna gani. Lakini kile ambacho nataka nizungumze mimi na wewe, kile ambacho nimekileta kama hoja ya mashiko ni kwamba nataka nizungumze na wewe kijana wa kiume ambaye bado upo upo kwanza, kwamba ukioa umeongeza thamani. Hiyo hali ulionayo ukishaoa kuna kitu kinaongezeka katika maisha yako. Watu wanakuheshimu toka hapo ulipo unapiga hatua moja mbele. Kwako wewe kijana wa kike kuolewa ni raha. Kwanza unaongeza heshima pia, lakini mbali na heshima pia unaongeza kujiamini. Mtu aliyeolewa anaongeza ile kujiamini, kwa sababu hata akikosea nyuma yake kuna mtu ambaye atamshika mkono pale anapoteleza na kutaka kuanguka. Kuna mtu wa kumshika mkono ili waendelee na safari yao ya maisha ya hapa duniani. Ukilinganisha na mtu ambaye anajihangaikia mwenyewe, muda mwingi anaweza kuchukua maamuzi ya kufanya chochote, kwenda baa, kufanyaje, kwenda kwenye mziki na nini, vitu kama hivyo. Kila mmoja na starehe yake, lakini hili linakuwa ni hitaji harari. Inamaanisha kwamba shida zako una pa kuzipeleka pia. Kuna wanaume wana pesa nyingi, wana uwezo mzuri kabisa wa kujisimamia, lakini ukifika magetoni kwao ni kama store ya majembe na makoreo, maana hakuna mpangilio, hiki kimekaa hapa na hiki kimekaa kule. Hii yote ni kutokana na kwamba hawana mtu wa kucontrol maisha yao. Akiingia mama pale ndani, mambo yanakwenda yamenyoka. Hii ni faida ya kuoa. Hivyo basi wewe ambaye hujaolewa pia binti, ukishaolewa unapata majukumu ya harari. Kuna majukumu ya hiari na majukumu ya harari na ulazima ambayo unapaswa kuyafanya, lakini si ya utumwa. Japo nafahamu wazi kwamba kumtunza mume wako, kumkea kwa mambo mbalimbali, labda kumfuria nguo na mambo mengine kadha wa kadha, ni kama sehemu ya kautumwa fulani, lakini ni kautumwa kahiari ambako ndani yake kamebeba furaha ya maisha. Hivyo basi vijana wa kike na wa kiume, msichukue kuoa ama kuolewa kama sehemu ya adhabu. Kuoa ni furaha, kuoa ni kujiongezea kujiamini, lakini kuoa pia ni sehemu ya wajibu mtakatifu, kwa sababu Mungu amebariki agano hili. Haijalishi kwamba mmekutana, mnaishi bila ndoa, msiishi kinyonge kwa sababu hamjafunga ndoa. Nyie ni mke na mume. Msiishi kinyonge kwa sababu wazazi upande mmoja wamegomea hilo zoezi la nyie kuwa pamoja. Kuna ndoa ambazo wazazi waligoma, ndugu wakagoma, marafiki wakagoma, lakini kwa vile ndani yake ilikuwa na mpango wa Mungu, imeendelea kupeta tu, kwa sababu Mungu aliitaka ndoa hiyo. Muda mwingine si lazima watu wote wakuelewe. Kama Mungu ameweka kusudi lake ndani yako, hata ingekuwaje, mambo lazima yaende. Hivyo basi nawahimiza vijana, msiendelee kuyachochea mapenzi kabla ya wakati, lakini wakati ukifika basi changamkeni. Kuoa na kuolewa ni jambo takatifu. Tunapata watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kwa sababu ya watu ambao hawajawa tayari kuingia katika mahusiano ya mke na mume. Hatimaye huyu akabeba ujauzito na huyu akiwa huku na huyu akiwa huku. Mwisho wa siku mtoto huyu anaenda kutelekezwa kwa bibi na mambo mengine kadha wa kadha. Tuchangamke tukiokoe hiki kizazi. Vijana kubarini, ukishaoa sasa umekuwa. Kuoa ni kipimo pekee cha mtu kwamba amekomaa, amefikia wakati wa yeye kuitwa baba ama kuitwa mama. Usianze kukata kona kona za kujifariji kwamba wakati bado upo unakungoja. Lakini bahati mbaya sana kuna vijana wa kiume ambao wamekuwa hodari wa kuharibu ndoa za watu wengine. Yeye hajaoa lakini anaendelea kuharibu maisha ya watu wengine katika mahusiano.
Hata mabinti ni namna hiyo. Kuna mabinti ambao hawajaolewa lakini ni mahodari sana wa hayo mahusiano, na anakwambia kwamba mimi moyo wangu unaumia sana, nilishatendwa. Swali linakuja, ulitendwa na nani hujaolewa? Kama ulitendwa na mchumba, Mungu hajawahi kushughulika sana na uchumba. Katika uchumba kila mmoja anaweza kuonekana na sura tofauti, lakini katika ndoa mtu husomeka katika sura yake sahihi ambayo anatakiwa kuonekana nayo. Hivyo basi nakutia moyo wewe kijana ambaye ndo upo unajitafuta katika maisha ya ndoa ama maisha ya kuoa, changamka kidogo, changamka kidogo. Time zinakwenda, maisha yetu yamekuwa mafupi sana. Changamka, angalau historia uibadilishe, tukuone katika sura nyingine. Changamka. Maisha haya usiingie kwa mhemko kwa sababu tu unataka kuoa na nini, lakini muda ukifika, acha kukata kona, acha kutafuta visingizio. Kuna vijana ambao wanasema siwezi kuoa kwa sababu maisha ni magumu. Huyo hajaoa. Sasa swali linakuja, je, maisha hayo magumu yamesababishwa na kutooa? Ama maisha hayo magumu yamesababishwa na kukosa mtoto? Ama maisha hayo magumu yamesababishwa na nini? Kila mpango huwa unakuja na mpango ndani yake. Kuoa kunakuja na maandalizi fulani, kuna maandalizi yako, lakini Mungu pia huwa anapitisha kusudi lake. Unaweza ukaoa leo, milango ikafunguka kwa sababu kuna mtu ambaye ana control kipato chako na mambo mengine kadha wa kadha. Kukuletea haya ni mimi Mtia Moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Wakati unaendelea kuyatafakari haya, nikutakie siku njema iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Asante na kwaheri.